E bwana, inakuwaje mtazamaji wa Big Talent TZ? Kwa mara nyingine tena tumekutana hapa kuendelea kujuzana masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya website, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Kwa siku nyingine tena hii hapa nataka nikwambie, nimekuelekeza sana jinsi gani unaweza ukazuia data katika simu yako isitumike kwa kiwango kikubwa. Umeweka setting hizo, huenda labda ukawa kuna application bado zinaendelea kula data katika simu yako. Umejaribu kupunguza hizo application, bado unaona data inazidi kwenda kwa kasi katika simu yako. Unahitaji kuwa na additional application ambayo inaweza ikakusaidia kulimit kiwango cha data na ukazima application zote ambazo zinakula data kwa kiwango kikubwa. Application hii inaitwaje na unaipataje? Application inapatikana katika Play Store. Ingia katika Play Store, tafuta Play Store katika simu yako. Nenda sehemu ya search, andika Grass Wire, kisha search hiyo application. Ikisha kuja kama unaweza kuona zimekuja matoleo mengi tofauti hapo, bonyeza hiyo ya juu kabisa ambayo imeandikwa Grass Wire Data Usage Monitor. Hii ina monitor kiwango cha data ambacho kinatumika. Una uwezo sasa wewe kuzuia application ambazo zinakula data kwa wingi, hata kama zinakula zikiwa zina run background, basi hii inaweza ikakwambia kuna application gani ambayo ina run background. I-download hiyo application. Na baada ya kuingia katika simu yako, hii application haitatumia kiwango chochote cha data. Yenyewe inakuwa ina monitor application zingine pamoja na kitu gani ambacho kinakula data katika simu yako. Baada ya application hiyo kuwa tayari imeshaingia katika simu, unaweza tu ukazima data yako na ukaanza kuiseti ili kuifungua hiyo application ikaanza kufanya kazi. Utaitafuta hiyo application kisha utaibonyeza, itaingia ndani. Hatua za kwanza kabisa, unaweza ukaanza kuingia katika sehemu ya kuseti kwenda kuziweka not allowed zile application ambazo unahisi zinakula sana data katika simu yako, na automatically kuna baadhi ya application zitakuwa zipo on, unaweza ukaenda ukazizima hapo ili zianze kutumika tu pale ambapo utakuwa umeigusa na unaanza kuingia kuanza kuitumia. Na ili app hii ianze kufanya kazi, iweze kukuchambulia kila data ambayo unakuwa unaitumia katika simu yako, unatakiwa yenyewe tu ndio iwe on. Kwa hiyo utaiwasha hii application, utaenda sehemu ya ku allow, utaiwasha hii application itakuwa on ili ianze ku operate, kuanza kukuletea matokeo sasa, kusoma kila application ambayo inatumika katika simu yako au mwenendo mzima wa data ambayo inatumika katika simu yako. Baada ya kuwasha hapo, utaenda katika hiyo application tena, utaendelea kubonyeza next, utaanza kuona kila kipengele ambacho kipo katika hii application. Ninakupitisha kwenye kila kipengele ambacho application hii inahusika. Unaweza ukaona jinsi gani inafanya kazi. Inaweza kukuchambulia ikakwambia data ambayo umetumia kwa kipindi chote cha mwezi mzima. Unaweza ukaseti data ambayo imetumika kwa siku hiyo hiyo ambayo unatumia mtandao kwa wakati huo. Vile vile ina VPN. VPN ambayo inaweza ikakuonesha wewe matumizi ya data kwa wakati huo yapoje. Unaweza ukaiwasha na unaweza ukaizima. Utaanza kuregulate application ambazo unataka sasa zisiwe zinatumia data. Utawasha eneo hilo la firewall, utaweka on hapo na kisha utaendelea kuchagua application ambazo unataka zisiwe zinatumia data mpaka wewe mwenyewe utakapokuwa umezigusa zikaanza kufanya kazi pindi utakapokuwa unataka kuzitumia. Yes. E bwana, nilikuelekeza mtazamaji juu ya application hii ambayo inakuhesabia matumizi ya data yako kuanzia ulipoanza kuitumia mpaka ulipofikia, au kwa wakati huu ambao unataka kutumia matumizi ya data, na ukajua application gani ambayo inatumia data kwa kiasi kikubwa katika simu yako. Naitwa Salum, unaweza kaniita Salu the Genius, unaweza kaniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza zaidi, usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya. Tukutane hapo baadaye kuendelea kupata content kama hizi nyingi zaidi. Endelea kuenjoy.